Na moyo wako ndo maana unatakiwa ujifunze kuhusu Mungu ili usikae kwenye depression au stress ya namna yoyote, kwa sababu moyo wako usipomjua Mungu na ukijua vitu vingine, maanake kila siku moyo wako utajikuta unakuwa the lowest kwa sababu ya mazingira magumu ambayo unayaface, ambayo hakuna namna ya kibinadamu unaweza ukayatatua. Last week tunajifunza kuhusiana na namna shetani anaweza akachukua furaha ya moyo wako, namna ambavyo anaweza akadestroy what you have inside, na nika explain in details kwamba most of the time tunafikiria kwamba tuna matatizo, lakini ukijiangalia mpaka juu mpaka chini, wewe hauna matatizo, ila mambo mengi yanayokusumbua ni kwa sababu kuna ufahamu hauna. Mungu hakumuumba mtu mwenye shida, na Mungu hakuumba mwanadamu akae kwenye shida, na shida sio mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu kwenye ufalme wake hakuna neno shida au matatizo. Wakati Mungu anafunga mkataba na Adam, akumwambia Adam mtaenda kuwa masikini. By the way, Mungu aliumba kila kitu, alivyoona kila kitu kinafaa ndo akamleta Adam. Kwa hiyo Mungu alishaandaa mazingira ya mwanadamu kufanikiwa before hajamuumba. Kwa ushahidi wa kwamba Adam alitengenezewa mazingira na Mungu mepesi sana, kwa sababu kazi yake kubwa ilikuwa ni kutawala kile ambacho Mungu alishakifanya. Akawaambia kawape majina na ukatawale vitu vyote. Sasa katika ulimwengu wa roho ulishawahi kufikiria kwa nini Mungu aweke kila kitu sawa? Aweke usiku, aweke mchana, aweke kila kitu, alafu ndio utokee. Kwa hiyo mwanadamu aliumbwa kuja kutawala vitu vya Mungu ambavyo alivifanya kwa ajili yake, which means sisi ni warithi wa vitu vya Mungu. Sasa ukizungumza urithi wa vitu vya Mungu, urithi wa vitu vya Mungu unaanzia ndani yako, kwa sababu haupokei urithi kwa maombi. Nilimwambia, huwa na tabia kuambia watu, you can ask for favor every day, but you can live right with God so that you can have favor every day without asking. Yaani kwa lugha nyingine, unaweza ukaomba kibali kila siku, au unaweza ukakaa na Mungu vizuri, alafu kila siku ukawa na kibali. Kwa hiyo maamuzi ni ya kwako, either ufunge siku 21 uombe kibali, au siku 40 uombe kibali, ili ukienda kufanya interview watu wasikukatae. Si unafahamu eh? Imagine hakuna kitu kinaboa au kinaumiza, umemwomba Mungu na umefunga, alafu kuna mtu amekaa tu sehemu anakuambia tu, kuna mtu ulimchukua tulikuona wewe. Si unanielewa ninachokusema? Kwanza unaweza usiombe siku 3 ukatafakari nini kimetokea. Niliwahi kukutana na mtu ambaye amefail interview zaidi ya mara 15, kwa akawa ananiambia kwamba haamini kama Mungu yupo tena, kwa sababu amefanya kila njia za kumsaidia apate kazi mara 15. Ogopa sana, unahesabu mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, mara 15. Nikamwambia kwa kweli hata mimi nakuelewa, kama mara 15 na hujafa mpaka leo, bado Mungu anakupenda na bado Mungu anakuhitaji. Alafu nikamwambia for what I know, hakuna kitu kirahisi kama kupata kazi, kwa sababu ni haki yako, lakini hakuna kitu kigumu kama kupata uwezo wa kukusaidia kupata hiyo kazi. Maanake ni uwezo mdogo sana na uhitaji maombi mengi. Walikuwepo Night of Victory, nilikuwa na explain in details about these things. Sasa siku ya leo nataka pia nikusaidie, kwa sababu unaweza ukawa na heart broken na moyo wako ukawa unaumizwa na vitu vingi sana. Katika ulimwengu wa roho kuna vitu viwili. Kuna mwanadamu kuwa chini au kuwa juu.
Sasa unafahamu moyo una situation mbili au tatu. Wakati Biblia imeandika usiwe vuguvugu, watu wengi wanafikiria kuwa vuguvugu tu ni, inawezekana ni matendo, lakini mpaka unakuwa na matendo ambayo ni vuguvugu, maanake kuna mahali moyo wako umefika na hauwezi kuwa moto wala hauwezi kuwa baridi. Sasa mwanadamu anaweza akawa chini, nikisema chini mnanielewa, lowest. Anaweza akawa chini kabisa kwenye moyo wake, alafu akawa naomba Mungu amsaidie kufanikiwa kwenda juu, akifikiria kwamba Mungu atachomjibu ndo kitamvuta chini kuja juu. Alafu anapokuja kurealize kwamba akimaliza kuomba anachokiomba bado still yupo chini, alafu akimaliza kuomba maombi yake bado moyo wake, kwa sababu Biblia inasema kwenye Methali, kwenye Yeremia 19 mstari wa 9, moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote na wenyewe una ugonjwa wa kufisha. Kwa lugha nyingine, moyo wako, kwa sababu moyo wako una sehemu mbili. Kuna moyo wako umebeba things of God, alafu umebeba your things, tamanio ya moyo wako and so and so and so. Moyo unabeba vitu vingi sana. Inawezekana umebeba matamanio, umebeba kejeli za watu ulizosemeshwa miaka na miaka sometimes. Umebeba failures, different kind of failures. Unajua umesha kufeli mara kadhaa, right? Ambapo hujawahi kuwa healed completely. Sasa moyo ukishakuwa chini, yani nikisema chini manake moyo wako umeshindwa kuinuka, automatically you become powerless in spirit, kwa sababu your spirit depend healthy. Moyo wako uko healthy kiasi gani? Nirudia tena. According to Methali 4:23 inasema linda sana moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo, maana ndipo zitokatapo chemchemi za uhai. Kwa hii inamaanisha your spirit iwe na power ina depend na moyo wako uko kwenye situation ipi wakati huo. Kwa hiyo kama ukiwa down au ukiwa depressed au ukiwa under serious stress, kwa sababu kuna different kind of stress. Kuna stress ambazo bado hazimpekeshi mtu kuwa chini. Mtu huyu obviously ataomba na atasema aliomba kwa imani, lakini akimaliza kuomba, kwa sababu moyo uko low, chini, akimaliza maombi yake kama maombi ya kumsaidia kuinuka pale, bado mtu huyu atabaki kutafakari maisha yake na maumivu aliyonayo, na sio kusubiri msaada wa Mungu au kuishi kwa imani, kuamini kwamba Mungu anaenda kumsaidia. Kwa lugha nyingine, mtu huyu yuko pale pale alipoomba mara ya kwanza. Yaani maana yake hali ile aliyokuwa nayo ile ya kwanza ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo kuna ishara mojawapo kwamba mtu huyu sio kwamba atapokea majibu, anaweza akapokea msaada, inatokeaga kwa rehema za Mungu. But ukija kwenye masuala ya haki, ya mambo ya kiimani, mtu huyu wala sijaribu, unafahamu tunafundisha watu different people, tunafundisha watu ambao wamekuwa kiroho, tunafahamu watu wamefundisha ambao hawajakuwa kiroho. Kwa sometimes najaribu kutokuwa serious sana ili kuna watu wasiogope. Lakini principle ya Mungu ni hii. Mungu huwa hakuinui financially, au Mungu huwa hakuinui kimaisha. Mungu anakuinua ndani yako. Aonavyo mtu ndani yake ndivyo alivyo. Kwa jinsi ulivyo ndani ndio jinsi utaweza kuattract vitu ambavyo vipo nje, kwa sababu moyo wako is like a magnet. Ukiwa at your lowest because of the certain informations ambazo umesikia au zimekuumiza, the only thing, ukiingia mpaka Instagram, what you experience is the same information. Kila unayemsikia anazungumza the same information.
Have you ever noticed? Kila kitu atakupigia simu atakuzungumza the same information, kwa sababu moyo wako ni mlango ambao una attract vitu, na vile vitu vinawezekana vinakuja kuendelea kukuua, kwa sababu kilichopo ndani yako ndio kina nguvu ya kuvuta kilichopo nje yako, na sio kilichopo nje kinakuvuta. Watu wa Bwana, ukifiwa na mtu ukaumia, kila utapoingia utaona watu waliokufa. You'll never see watu wakiwa hai again. Are we together? Sasa nikizungumza hivi watu wengi wanajua mnanielewa sana, kwa sababu kwenye ufahamu wako vinavyoendelea sio vitu vinavyokuwa hai tena, ni vitu ambavyo vinafanana na situation ulionayo. Alafu mtu huyu anaenda kufunga siku 21 kuomba Mungu amsaidie atoke hapo, kwa sababu watu wengi wanafikiria kilichokuweka hapo ni kwa sababu huna kazi, ni kwa sababu huna ndoa, ni kwa sababu Mungu hajajibu maombi yako, ni kwa sababu ya biashara zako haziendi. Kilichokuweka hapo sio hivyo vitu. According to Ayubu 22:21 inasemaje? Inasema tafuta sana, mjue sana Mungu, ndipo utakuwa kwenye amani na ndipo mema yatakujia. Kwa amani ya moyo wako haidepend na sasa ninajaribu kueleza watu wa Bwana, wala usinikasirikie wala usinichukie, wewe nivumilie tu kwa wakati huu. Are we together? Kwa sababu kuna watu watasema hali yangu ya kiuchumi ndio imenifikisha hapa, kwa sababu hakuna nguvu ya kumfikisha mwanadamu aliumbwa na Mungu kwenye situation yoyote, kwa sababu kila kitu ambacho kinakusumbua Mungu aliahidi kukupa. Are we together? Jana nilikuwa na train baadhi ya watumishi kwenye huduma, niliwaambia very serious, na hii kauli nadhani nitaelezea baadaye kidogo. Nikamwambia ukifiwa wewe Mungu hajafiwa, ni wewe. Nikamwambia ukiwa na shida za kifedha ukaamka asubuhi uko depressed, Mungu hana hizo shida, ni wewe. Mungu akikuita una matatizo ulionayo, kwa sababu tunamtumikia, unaelewa you are going through some things, Mungu anakupa majukumu ya kufanya as if haoni what you are going through, kwa sababu unacho go through sio cha kwake, kwa sababu yeye amesema mtwike fadhaa zako zote, kwa sababu anashughulika na mambo yako, alafu siache pale, then kuja ukiwa empty ili akusaidie ufanye mambo yake. Si unanielewa? Kwa sababu ikiwa ni mambo yako yanakusumbua, amesema mpe. According to Petro 5:7 anasema mkimtwika fadhaa zenu, 3 na 8 ile anasema kwa sababu yeye anashughulika sana. Si unanielewa? Kwa maana yake your problem will be his problem ukimwachia. Wangapi wanaweza kumwachia Mungu matatizo yao wakaondoka wakiwa empty? Wengi wakimwachia wanaondoka nayo na wao. Sasa hii ni situation ya mambo ya moyo. Huyu mtu ana shida ya moyo, huyu mtu ana shida tena matatizo. Kwa sababu naturally mtu mwenye shida akimpa, nikikuuliza swali, ukimwambia mtu na shida ya pesa unayemwamini akakwambia nitakupa asubuhi na usingizi unapata. Am I right? Kwa sababu it is not your problem anymore. Kwa sababu kuna mtu tayari umeshamkabidhi shida zako na amekwambia atasolve asubuhi. Maana kwa lugha nyingine wewe utalala usingizi, unategemea tu asubuhi upate hela. Are we together? But Mungu tunampelekea matatizo, then tunachukua tunaenda nayo tena. Sisi unaelewa ninachosema? Alafu tunalalamika, Mungu umetuacha. Mungu hajakuacha. Are we together? Unajua ukishakuwa na stress nyingi unaweza kufikiri Mungu alishakuacha. Kumbe sio, ni Mungu hana upenyo wa kuingia kwenye moyo wako na kukusaidia, kwa sababu kila kitu kimepangwa. Hela, nasema vibaya kanisani, watu hawanipendi, sijui hichi na hichi, sijui hichi na hichi, sijui na hichi. Yaani una makorokoro mengi kiasi kwamba hakuna nafasi Mungu anaweza akapenetrate huko ndani. Huku una mahusiano mabaya, huku sijui kila kitu, mara biashara, mara sijui nini.
Somebody akifungua moyo wako right now, if I open your heart hivi, what you experience kwa mwanadamu, unaweza ukaambia mfunga moyo wako tena and go in peace. Are we together? Sasa ukiwa at the lowest, in your lowest, sema ukiwa chini sana pale, unafahamu nini kinatembeaga kwenye fahamu zako? Na unajua shetani ni bingwa wa kukupeleka at your lowest, kwa sababu yeye anafahamu kabisa kwamba there is no way, there is no way unaweza ukafanikiwa pale. Anafahamu. Ndio maana devil akishagundua una shida, anaweza akakutafutia mtu tu kwa connect, akaendelea kuongeza your problems. Kwa sababu your problems sio mtu uliyokutana naye. Umekutana na mtu ambaye anaendelea kukusukumizia pale pale chini. Alafu utashangaa hata mtu ambaye ulikuwa una kufanyiagi hivyo naye anaanza kukufanyia hivyo. Kwa sababu moyo wako umempa access, kwa sababu ya yeye kuendelea kukukandamiza hapo. Sio unaelewa? Kwa sababu moyo huo una tabia ya moyo una nguvu. Kuna kitu kinaitwa communication in spirit. Watu wanapendana sana huwa wakiwaziana, huwa wanajua immediately fulani kaniwaza. Na akimuuliza namwambia, nilikuwa nakuwaza hapa. Am I right? Kwa sababu it's a very spiritual things. Imagine if you are sensitive enough kwenye moyo wako, kama moyo wako una makorokoro mengi, hata mtu rafiki yako akikwaza utajua kwenye moyo wako kuna mtu ananiwazia mema right now. Unajua moyo una tabia kuwakataa watu wanawaza vibaya. Moyo wako mtu akikuwa anakuwazia vibaya, unakuwa against huyo mtu automatically. Unakuwa tu haumtaki huyo mtu. Unauliza kwani una shida gani? Anasema I don't feel like communicating with this person. Unasikia tu heaviness ndani. Ukiulizwa why do you feel that way? You don't know. You know why? Kwa sababu huyo mtu mawazo yake yameturn kinyume na wewe. Na sio adui yako. Shida ya wanadamu, kila anayekuwazia vibaya sio adui yako. Acha na kuweka maadui wengi. Are we together? Mtu anakusema vibaya sio adui yako. Maybe naye ana stress zake zinamfanya atafute mahali pa kukusema vibaya. Maybe akikuzungumzia anasikia raha. You're not hearing me. Kuna watu ambao wakiwa wameumia wao huwa lazima watafute mtu na sababu ni kwa nini wanaumia. Maybe sababu ni wewe, na ukiangalia sio sababu. Kwa sababu ukiangalia kuna ulichokifanya alafu unaumia kwa nini umesema vibaya. Maana wewe na yeye wote mna shida. Kwa sababu mwenzako anapata healing akikusema. Anasikia amepumua. Allow him to breathe. Yaani mimi huwezi kunisema vibaya nikakuchukia kwa sababu gani? Maybe ndio umepata mtu wa kubreathe. Maana wengine watu wamekuta kwa kuwasingizia maneno, maybe unaona mimi ni very important. Which means siwezi kuchukia maadui yangu, wewe ni mgonjwa. You're not hearing me. Most of people wanachukia wagonjwa. Kwa sababu mgonjwa ni mtu ambaye anaamka tu asubuhi, anatafuta story, anaiungaunga afu anaanza kuitamka tu. Huyu mtu sio wa kawaida tena, huyu ni mgonjwa. Alafu watu wote wana ugomvi na yeye, hana amani na watu wote. Yeye ana shida na kila mtu, yeye na kila mtu ana shida, kila mtu ni mbaya kwake. Alafu na wewe unaumia eti mtu wa namna hii anakusema. My friend, wewe nawe ni mgonjwa. Part 2. Haiwezekani watu wote yaani wewe una maadui na watu wote. Haiwezekani. Kuna shida mahali. Niliwahi kukaa mahali kwenye nchi moja hivi. Kuna mama mmoja alifiwa na mtoto wake na ajali ya gari. Alivyofiwa na mtoto wake, yule mama aliumia kwa muda mrefu sana. Kwa sababu alikuwa na mtoto wake mmoja amefariki, afu mtoto wake mwingine yuko kwenye kanisa moja ambayo ni kama cult. Unasema cult, right? Yaani maana yake ameondoka nyumbani. Anaishi kwenye hilo kanisa. Kwa hiyo akawa anamwambia Mungu kwamba amuue na yeye. Sijui unanielewa. Mimi nilipokutana naye nikamuuliza swali. Ni kweli unatamani kufa? Sio watu wanaongeaga tu wenyewe wanatamani kufa. Nikamwambia with everything that you have. Ni kweli unatamani kufa? Akashindwa kujibu. Nikamwambia unatamani kufa. Wewe una shida tu ya moyo. Maana kama haya mambo yamekupeleka at your lowest. Na unafahamu kila anayemfuata badala ya kumsaidia kutoka pale, unazidi kumdidimiza pale. Ukiwa unafanya kazi au umetamani vitu vikubwa kwenye maisha yako ya baadaye, kwa sababu unafahamu maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Biblia inasema the plan of the mind belong to man. Yaani maana yake you plan wewe mwenyewe, afu Mungu anatoa majibu.
Sasa mimi sikuseme vibaya na nyinyi ambao mnaombaga Mungu awasaidie kuplan, kwa sababu mimi siamini kama umesoma mpaka elimu ulionayo. Mungu haamini kama ana mpumbavu kiasi hicho mahali ambaye kila kitu anamwambia Mungu, nionyeshe biashara ya kufanya, nionyeshe sijui nini, sijui Mungu nionyeshe, naomba kibali nifungue duka. Afu ukienda kwenye vibali vyote vya dukani kwako, hakuna kibali kimeandikwa hichi ni kibali cha Mungu in this shop, kimezaliwa na ufalme wa mbinguni. Umekuta kibali cha namna hiyo? Hamna. Mungu ana tabia ya kukujenga wewe kwanza before hujafikiria vitu vyote vya baadaye. God always anakujenga wewe, ana create umungu ndani yako ambao unakusaidia wewe kuweza kuishi kwenye dunia hii na kufanikiwa very simple, kwa sababu Mungu anafahamu uko kwenye dunia ambayo iko very corrupted. He knows. But let me tell you, hebu mwambie jirani yako, whatever you are going through right now. Sasa kwa nimesema kwa Kiingereza, umeelewa wote? Chochote unachopitia sasa hivi, shida sio hiyo shida inayokusumbua. Shida ni kwa sababu you are not at peace, which means ufahamu wako katika kumjua Mungu kuna mahali umegoma. Maanake moyo wako una kiu na Mungu na, kwa sababu unafahamu, let me tell you, there was a day in my life huko nyuma, na huwa nawaambiaga hapa, baada ya kuwa kwenye umaskini mwingi, si unaelewa? Kwa sababu mimi nishakuwa na umaskini wa kila aina. Yaani unajua umaskini? Unajua umaskini? Ule ukikuta shilingi 10,000 unafanya sherehe. Niliwahi kufikiria kwamba if I get everything nachotaka ndio siku nitakuwa na amani. Nikaja nika realize whatever I get, whatever I want, but still I don't have peace. Niliwahi ingia kwenye gari ya mtu nikamwambia Mungu, I need a car like this. Yaani mtu amenipa lift. In a month nikapata gari kama hiyo exactly. Sio unanielewa ninachosema. Nikafikiri maybe I will be at peace. Then nikaja nika realize. Tena the fun thing is kwa hata kufurahi. Nikasema kuna shida mahali hapa. Nisikilizeni. Moyo wako una sehemu tatu. Is either uko low, uko hapa katikati, au uko high. Watu wote ambao wako high, ukimwambia ili jambo haliwezekani, mnagombana. Anakwambia kwa nini siwezekani? Huyu mtu tunasema ana kitu kinachoitwa willing spirit. Maanake ni nguvu ambayo inamfanya au inampush kuamini anachoweza kuamini. Mtu huyu huwezi kumbreak, wala huwezi kumuumiza, wala huwezi kumkandamiza chini. Alafu kuna mtu huyu wa katikati ambaye amekwama kila sehemu mpaka ameshafika sehemu akasema hamna shida tena, inabidi tu niishi hivi. Hana furaha, hana huzuni. Ushakutana mtu namna hiyo? Kwa sababu huyu ni mtu anaendeshwa na upepo na hali ya hewa. Hawa watu ukikutana nao sometimes unaweza ukajua una shida, kumbe wenyewe una shida. Alafu na siku ukiamka asubuhi anacheka. Sasa unashindwa kuelewa jana shida ilikuwa wapi. Kumbe shida sio wewe. Shida ni sehemu alipo. Moyo wake umefeli mahali fulani. Sasa Mungu, alafu kuna watu wengine wako chini kabisa. Fungua kitabu cha Waebrania 12:15. Maana kuna watu wanasema tofauti ya maandiko, usisome maandiko kuya cream, soma kuyaelewa. Ukielewa yanastiki na wewe. Are we together? Anasema hivi. Anza mstari wa 14. It's my favorite verse za Biblia ni hizi hapa. Inasema tafuta kuwa na kwa bidii, sema bidii, na amani na watu wote. Watu wote, even your enemies. Do you have enemies? Do you have enemies? Sasa Biblia inasema hivi, kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu.
Na hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mstari wa 15 unasema hivi, mkiangalia sana, tell your neighbor, ukiangalia sana, msipungukiwe na neema, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakati unajisi kwa hilo. Good News akasema hivi, let no one become like a bitter plant that grows up and cause many troubles with it poison. Kwa Good News akatuambia kwamba unafahamu unajisi ni kitu cha ajabu sana anapoelezea kwamba unajisi it's like a poison. Let me explain some things here, then nitaeleza nataka tuelekee wapi. Ukikutana na mtu aliyekasirika au aliyeumizwa mahali, I'm sure atakuumiza na wewe usipokuwa makini. Immediately. Acha niwaache. If you ever notice, kumbe shida sio wewe. Yaani akianza tu kurusha maneno alafu nao ukaajibu, utaumia. Kwa sababu poison ina tabia ya kuua mtu yoyote au kumuumiza mtu yoyote ikimgusa. Ndio maana ukisoma habari za nyoka, Afrika tuna nyoka anaitwa Black Mamba, right? Ambayo ni the high poison in Africa. Si unafahamu? Duniani tuna nyoka anaitwa Taipan, ambayo nafikiri anapatikana Asia, somewhere Asia. Si unafahamu nyoka wengi wakikung'ata huwa meno yanabaki kwenye mwili wako. Sasa Black Mamba hayabaki. Yeye ni kama syringe. Kwa hiyo kihalisia anaweza kubite watu 15 kwa wakati mmoja, ndio sumu yake inaisha yote. Black Mamba. Achana huyu tunayemuona ambaye ni Green Mamba, ambaye sumu yake sio kali. Imagine nyoka wa namna hii ambaye ni like Black Mamba, right? Mmelala sehemu watu 15, alafu kuna mtu kamchokoza, anaweza kuwagonga wote, na mkichelewa kweli, yule wa kwanza nadhani dakika 15 mpaka nusu saa, akichelewa tu lazima afe. Are we together? Sasa imagine nyoka ambaye ana sumu kiasi hichi, alafu Mungu alimpa nyoka sumu sio kwa ajili ya kung'ata wanadamu, ni kwa ajili ya kumeng'enya chakula chake cha mwilini na kujiprotect na magonjwa. Uking'atwa na nyoka, siwezi kumlaumu Mungu alimweka nyoka anaitwa Black Mamba, kwa sababu Black Mamba ana territory yake ambayo wewe ukifika kule unapaswa umtawale Black Mamba, kwa sababu Mungu alikuumba umtawale vinavyotambaa pia. Imagine yule nyoka ameng'ata watu wote 15, alafu kwenye kanisa kuna mtu anaweza akaumiza watu 15 kwa maneno tu, au wenye office anachukua maneno huyu anapeleka huyu anapeleka, yaani unakuta ameshaumiza watu kadhaa. Kwa Black Mamba can be a human being, kwa sababu kuna watu wana uwezo wa ajabu. Anaweza akachukua maneno fulani akayaform, akayachukua yale maneno akaanza ku make sure anayazungumza kwa watu kadhaa. Maana yule mtu ndani yake tayari amesha uchungu umesha damage kiasi kwamba hawezi akabaki nao, lazima aanze kuleta ile poison kwa watu wengine, ila kila anayekuona akikutazama kwa sababu wanadamu akishapewa maneno ni mpaka yabadilishwe, lakini kama hajabadilishwa yale ya kwanza aliyopewa, na kama hamna mtu aliyebadilisha hapa katikati, kila mtu akikuona na kuona wewe ndo yule kwa taarifa alizopata. Kwa sababu yale maneno ya, kuna maneno, kuna umbea wa aina mbili. Kuna umbea ambao is like ukizaliwa na uchungu ndani, ukipewa umbea wa namna hii unakuwa poison, na wenyewe unaanza kukuua na wewe pia. Sasa kuna watu akili zao zinaanza kurudi. Kuna watu wamewachukia watu ambao hawakupaswa kuwachukia. They hate people ambao hawakupaswa kuwachukia. Yani imagine, unamfahamu viper? Kifutu. Si kwa Kiswahili ndio kifutu, right? Si, ni nyoka. Najaribu kutofautisha nyoka. Kifutu au viper in English. Ni nyoka ambaye sio mchokozi na anapenda kulala na watu. Most of people wamelala na viper.
Sababu viper huwa hanaga shida na mtu, kwa sababu meno yake yamekaa hivi na huwa ni mvivu, inabidi akikugonga yanyooke. Sio kusema watu wa Bwana, kwani mpaka umlalie au mminye hapa katikati, si unaelewa? Ndio akasirike, ile process ya kukasirika na uvivu uishe, then anyooshe meno yake akung'ate viper. Si unaelewa? Fana meno makali sana viper. Imagine kila mtu kijijini ukimuuliza, most of the villages wamelala na viper. Most of the villages wamelala na vipers. Ndio maana Yesu akasema adui wa mtu ni wa nyumbani kwake, viper. Sasa mimi sifahamu neema ya Mungu ikipungua kwenye maisha yako. Sasa neema ya Mungu anasema ikipungua uchungu uja. You are going at the lowest. Let me tell you, let me ask you people. Nyinyi mnanielewa. Ukiacha kuomba siku 3, siku 4, mimi sijui na level ya maisha yako ya kiroho. Kuna watu wengine wanaweza wasiombe wiki wakawa sawa sawa, wengine siku 2 tu, wengine masaa, wengine siku moja. Imagine akiacha tu kuomba. Wale mmeoana, si mmeoa? Hivi mmeoana, mmeoa? Okay, mmeoa. Sasa mimi sielewi. Okay, imagine hivi ni wameoana. Nicholas, unasema umeoa. Oh. Ukitaka ugomvi na wanaume useme wameoana. Utagomana nao kweli. Ukiwa Mkristo na uko very sensitive na mambo ya Mungu, utamjua kuna mmoja ana shida siku. Ndio maana ukiona mwenzako haombi, anza kuogopa. Nakupa siku 2 atakuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Si tuna wacha niwaache basi. Acha. Unaambia tuomba, usimwambie, mwambie twende tukaombe. This man, this woman or a man huyu, neema ikishaanza kupungua tu ya Mungu, unafahamu moods zinaanza kuja. You know why? Kwa sababu anarudi mwilini completely. Kwa sababu kinachotufanya sisi tusifeel ya normal human being is that grace ambayo iko juu yetu, inatutofautisha, tunajisikia kama sisi sio watu wa kawaida. Manake unafahamu, you feel like upendi ugomvi na mtu, upendi shida na mtu, upendi quarreling, kwa sababu ya ile grace ambayo iko kichwani kwako na iko ndani yako. Sasa ile grace ikishaanza kupungua, kwa sababu grace inapungua pakianza kuna baadhi ya vitu, au mtu akiacha kuomba, au mtu akiishi maisha fulani ambayo sio mazuri ya kumpendeza Bwana, wewe unafahamu ile grace ikishaanza kupungua, mtu huyu anarudi mwilini, na kwa sababu grace ikipungua, furaha inapotea. Manake yule mtu anaondoka kwenye kitu kinachoitwa peace. Peace ni ile calmness. It's a place katika ulimwengu wa roho ambapo moyo wako unakuwa very calm. Ile mambo ya hyper hyper anxiety zinaondoka. You feel so good in that place. The Mount Zion, the Mount of God, the Mount of Peace. Sasa ukishatoka kwenye that mountain, what happened? Ndio maana nilimwambia Bwana, anamwambiaga watu, ukimwona rafiki yako mnayependana wote ni Wakristo, let's say you're most of your Christians, alafu mnaomba pamoja, alafu ghafla ameanza kutokuomba, nipe siku 2 3, lazima kuvuruge. Mimi nashangaa, kwani kwenye ndoa watu wanagombana? Mwambie wewe hujaomba tu. What we are dealing hapa, we have problem. I have my problem, you have your problems. We all have problems. I'm not perfect now, you're not perfect. Why are you fighting? Why are we fighting here? Chukua huyo kiumbe, mpigishe maombi, ugomvi kesho hamna. Do you think you are fighting with whatever you are fighting because you have issues ndani? No. Ni kwa sababu moyo wako uko the lowest. Uko very low. Kila kitu inakwambia utendewe haki, uguswe, huyu akufanyie, huyu sauti, kwa sababu ukishakuwa mwilini unafahamu una tabia kujihesabia haki. Unaanza kujihesabia haki, mimi bwana, hujanifanyia hivi, mimi hujanisaidia. Sio, katika hiyo ni dalili kabisa kwamba kuna shida kwenye moyo. Let me tell you. Kwa sababu whatever mpaka mmeishi mwaka mmoja hakuna surprise katika, mnajuana wote. You know your weakness, you know your problems, you know what you are facing. Hakuna shida kabisa. Ni kila mmoja aamue sasa kutaka kubadilika. But point ni kwamba Mungu hawezi akakusaidia kwa sababu unalalamika juu ya fulani ambaye ulikuwa unajua yuko hivyo.
Alafu kwenye maombi makali unaambia Mungu nitateseka. Uteseki. Kinachokufanya unateseka ni kwa sababu you are at the lowest. Maanake umekubali hayo mazingira ya kupeleke chini. Maybe Biblia inasema according, inasema inatupasa wenye nguvu kuchukua udhaifu wa hao wasio na nguvu. Which means kama umegundua kuna shida kwa mtu, wewe una power ya kutatua hilo tatizo. Which means unachopaswa ni kuwa kwenye high places, so that unamvuta huyo mtu kutoka hapo alipo kumpeleka eneo lingine, kwa sababu you have the right ya kunock, ya kumwambia Mungu ukinipa mke wa namna hii, ukinipa mume wa namna hii. Ndio maana anasema knock and shall be open. Inamaanisha you declare your right kwa Bwana. Sasa how will you have energy wakati huo? Moyo wako uko at the lowest. Ni fighting, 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 uombi, fighting, fighting. Wote mnashushwa nyumbani pap. Alafu mnaanza kulalamika kuna shida finance hapa. Yani hamna yani hali mlionayo ndio inasababisha finance crisis. Blessings za Mungu hazioperate without peace. Ndio maana niliwaambia, if you have issues now, shughulika nazo now. Kuna issues zitakuwa kusumbua baadaye, kwa sababu tu umebaki una complain, you complain, you complain. Anasema neema ikishapungua, shina la uchungu uchanua. Kwa sababu uchungu una tabia, au hasira au pain au depression ina tabia ya kutoka hairiziki ikaona inaumia yenyewe. Yani imagine umekaa nyumbani mtu, imagine umekaa na mtu ana depression alafu anashangaa unakula na una smile. Anakwambia huyu anawezaje kula? Anacheka, kwa nini anacheka yani? Nazungumza mnanielewa anachokisema. Hii sio shida yake. Your depression is not his depression. Watu wa Bwana. Sasa ni kwa nini tunafundisha hivi vitu? Very soon nahama. I'm trying to help you. Ukiwa na hizo hali, kwa sababu kinachopungua ni grace. Grace inapoanza kupungua kwenye maisha yako because of the lot of things that you are facing. Kwa sababu unafahamu shetani kazi yake kubwa, nilisema last week, wale waliokuwepo mnaweza mka, kama huja, unaweza kufuatia YouTube, unaweza kusikia zile taarifa. Tulizungumza last week about these things. Inamaanisha kwamba mwanadamu alivyo, moyo wake ndio mlango unaopitisha kila kitu. Watu wa Bwana, uhai wa utu wako wa ndani unategemea na moyo wako, kwa sababu moyo wako ni like a supervisor, yani yeye ndio bosi. Unaona hali unayoisikia right now ni moyo, sio roho. Whether you are happy or sad is your heart. Whether you are heavy or light is your heart. Unajua kwa nini Wakristo wengi ni maskini? Hata wapendezaji. If you, do you know, ukikutana na mpendwa unajua tu huyu ni mlokole. Sijasema so kwa ubaya. Do you know why people you come and find a person ambaye alafu anakwambia amekaa kwa imani for the past 20 years, anamsubiria Mungu amsaidie kutoka kwenye ile situation. Sad. Very sad. Watu wengi sana most of people wanaomba, wanasumbuliwa na depression. You know why? Kwa sababu hawana matokeo ya kifedha ambayo wangetegemea wawe nayo kwa sababu ya kumpenda Mungu. The funny thing, you can love God, but kumpenda Mungu huwezi kufanikiwa. Inabidi umjue. Kwa sababu hakuna mtu ambaye mpendi Mungu. Even a robbery, a person anaiba, anamwambia Mungu nakupenda, ukinisaidia ili moja, I will come and worship you. Hii inamaanisha kila mtu anampenda Mungu kwa njia yake na kwa namna yake. But kumjua Mungu ni chanzo cha maarifa. It's the beginning of all knowledge. Hii inamaanisha ufahamu wako unabadilishwa the more you know God. Na maana ukishamjua Mungu, kwa sababu unakuwa at peace, kwa sababu you know everything you are facing, God ana nguvu ya kukusaidia kutoka hapo.
Na moyo wako ndio maana unatakiwa ujifunze kuhusu Mungu ili usikae kwenye depression au stress ya namna yoyote, kwa sababu moyo wako usipomjua Mungu na ukijua vitu vingine, maanake kila siku moyo wako utajikuta unakuwa the lowest kwa sababu ya mazingira magumu ambayo unayaface, ambayo hakuna namna ya kibinadamu unaweza ukayatatua. Ndio maana akasema liweke neno la Mungu katika hekima yote in your heart. Maanake Methali akasema andika neno la Bwana kwenye moyo wako, liandike kwenye kibao cha moyo wako. Maanake anachomaanisha you have to know something in your heart.